Yes, guys, welcome back. It's your guy Iano Kadabra here. Now, welcome back to 28 LifeBeats Show. Mwaka ni mpya, sura ni zile zile, sura nayo hazijabadilika, si ndio?
Kama kawa kama dawa.
Hata mwaka mpya hakuna kitu inamaanisha.
Akusilikuwa last month
Ni kalenda tu ina change. Ama wewe unaweza sema aje?
mashida ni zile ama guy here Evance Piano kama kawa kama dawa ama piano awola.
Mambo ni mapya kwa hosted Prince, the only guy, brown guy, light skin guy.
Acha blend watu wewe.
Mambo ni mapya gani na hata ndevu haijamea ndugu yangu.
Ndevu jamea kija.
Last year I was so
Pesa hauna, pesa, yeah?
Bado wewe ni Mkisii.
Ama mwaka imebadilika pia ni nini?
Nini?
Ukakuwa Mkikuyu, eh?
Yeah, last year. Tuendelee.
Wewe usome vitu zenye ziko kwa script. Acha kusema vitu zenye haziko.
Ah, hapa hakuna script.
Sawa, tuendelee mbele.
Anyway guys, the topic of today is
Childhood
Memories
ama traumas. Hey.
trauma ama happiness. Inaweza kuwa moods, inaweza kuwa happiness moods, hizo zote tu memories, like life yote msee hupitia akiwa mtoto.
ndani ya 28 LifeBeats Show.
Lakini kwa hii topic mi nitakuwa silent. Unajua kwa nini?
Wewe acha.
Unajua kwa nini? Mimi nilizaliwa nikiwa mtu mkubwa, nikiwa na ndevu.
Kwa Raima, hii watu ushago wenye tulikuwa tunasoma nani? Hii nikaa tu open up but itabidi tu niseme. Hawa watu although walikuwa watu wako wananibamba. Kuna hii kitu, kuna hii stuff tulikuwa tunaweka kwa maji. Inakuwa juice kitu kama hiyo. Tulikuwa tuna buy 5 bob.
Si kitu, acha kui ilikuwa inaitwa juice cola.
Bas.
Usijifanye ati ukumbuke ati hii kitu wewe huyo anaita hii kitu aje.
Bas. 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 Kwa sisi tulikuwa tunaita na jina yetu ya Kikuyu. So hiyo ni bas.
Mlikuwa mnaita aje?
Director tumesema
Joy.
Joy.
Jolly.
Jore.
Bas. Ilikuwa siku ya games. So mimi nikatuma, kila mtu alikuwa amebuy yake. So ilikuwa unatuma na round yako, uende uende. Uende uweke kwa maji kwa mto, uende uweke kwa kibuyu ulete wapi.
Wait a minute. Mlikuwa mnakunywa hiyo kitu na maji ya mto. So like maji ya mto inakaanga chai.
Sasa si ni ushago.
Iko na hiyo mchanga mchanga. So inakuja ikiwa inakaa chai alafu unaongeza kala ingine ndani. So inatoa nini?
Kwetu maji ni safi, babako. Maji ni safi kwetu.
Wow.
Kwetu ni safi. Hiyo hata ndio tulikuwa tunafanyia kila kitu before tu.
Ai. Kwani mlikuwa mnaweka vichumvi kwa mto?
Sisi kwetu ni next na mountain. So maji inatoka fresh before ifike huku kwenyu ilikuwa imeharibiwa. Huko kwetu maji ni sisi tunaharibingi actually.
Kwani ni wapi?
Kwetu ni huku side za Aberdares huko juu.
I mean, watu ushago.
Sawa. So hiyo stuff, so alafu kuna mali, kuna beshte yangu fulani alikuwa anatumia kitu ya kuweka hapa, Chavis. So alikuwa amenipea nimwekee.
Chavis ndio inaitangwa tobacco, si ndio?
Bas hiyo.
Kubel.
Hiyo. So after nilienda huko chini kwa maji nikaona niweke. Chavis nikaweka kwa hiyo stuff. Hii juice cola after sana nimewekea maji. After tumerudi games zikaisha tukarudi class. So tulikunywa tukiwa class. Let me tell you my now.
Unajua, unaona huyu jamaa nimerealize kitu moja na huyu jamaa.
Mnisamehe.
Ah, ni wale watoto wakiwa wadogo. Ulikuwa unamtuma sukuma anakuja na miraa. Unamtuma kiberiti anakuja akivuta nayo sigara. Huyu
Ami sikuwa natuma vitu zingine kama hizo.
Wale watoto wakorofi like
alikuwa anaenda kwa mto kuenda.
We, na wewe niambie ujituma sigara ukakosa tu kuvuta ukirudi. Ujai.
Hapana.
Ujai.
Mimi kitu nilikuwa navuta ni slippers nikirudi.
unajua Evans anakaa mkorofi tu from looks.
We
So
acha tulia, tulia, tulia ndo wapeni story.
Mtu wa experience. Mtu wa experience.
Sasa hata mjasikia story. Sasa after tumefika class in the next 10 minutes kila mtu alikuwa ametoa shati. Kila mtu alikuwa na sweat, mpaka madem alikuwa na sweat. Walikunywa, tuligawana sisi wote. Na Chavis nilikuwa nimeweka in excess.
Bro,
So umejua nilikuwa nimeweka Chavis.
wacha nikuulize kidogo.
Niende.
Wacha nikuulize kidogo. Like, ukipiga sip hivi ya kwanza, so walikuwa wanajua juice cola venye huwa inaonja. Juu inakuanga tamu. Juu hakuna kitu kingine watu wanakunywa. So wanaikunyweanga juu ya utamu.
yeah, okay.
So ukikunywa hivi, wewe huwezi sikia hiyo sio.
Huwezi sikia, nitawekea siku moja kwa hii podcast.
Ai aje sasa.
Nitawekea, tulia,
Jama.
Wewe hata nimeanza kuogopa hii kitu.
nitawekea muone kama mtajua. Wallahi, wallahi huwezi sikia.
Hmm?
Alafu hiyo kitu inakuwa mbaya juu first time yake inagonga tu kichwa direct. Pap. Sasa wote walianza kusikia joto.
Wewe maneno yako ni ngumu.
Na sasa sijaanza kuongea.
Wewe ungezaliwa kwetu wewe.
Wallahi, wallahi, wallahi wenye nyinyi tulimea na nyinyi huko ushago. Tajua hamjui.
Kuna hebu kwanza toa yako.
Unajua unaweza open up watu waanze kutapika sasa. Mtu aanze kutapika lakini ni
Sikia ingine sasa, hata tufike hapo.
Confessions.
Nikapewa miwa. Miwa tukapewa miwa, nikaambiwa niwapelekee. Yes, nilifanya nini?
ulifanya
Though, actually nilikuwa tu mtoto, like nilikuwa bad boy nikiwa shule. Like ile tu ya utukutu tu kama hiyo.
ya unakaa
Unaona hii stuff ya choo ya shule. Okay, huyo rafiki yangu anaitwa Maina.
ile brush ile kale ka brush.
Maina nisamehe. Choo za Raimasi hazinanga, si ni mashimo tu.
Rashimo drop, drop ile ya kudrop.
Nini hiyo stuff gani?
Sasa si choo, unaona choo?
Choo ya kudrop.
Choo ya du. Achana na hii ya kwenda huko.
Eh.
Wewe mkisecha kujifanya ujizo choo na wewe ndio
Ai, nimegrow up na choo ya kukalia.
Ukiwa mdogo si duni ta.
wewe
Duni ya mtu mzima.
babako.
Eh.
Okay. So yangu ilikuwa tasi du, but sasa tunasemanga du.
Okay, sawa hiyo du.
Sawa. Sasa after nimepewa miwa, huyo beshte yangu tulikuwa tumekosana, nikaambiwa nimeenda nimpe. Nilienda choo. Sasa unaona choo za Raimana ni public vile sasa hapo juu. Nikaenda nikazungushia hapo, nikaguzisha hapo, nikampelekea na hakujua.
Hebu tuende story next.
Alafu mnaweza pata huyo jamaa alikula hiyo miwa na furaha mingi sana.
Ana
Alikula, alikula. Alikula.
Guys, mimi hata kama nilikuwa kichwa ngumu, mimi sikuwahi fikisha kichwa ngumu hapo. Ningekuwa kichwa ngumu, mimi ningekuwa kichwa ngumu hiyo design hata nywele singemea.
Kwani mlikuwa mnafanya nini mkiwa watoto?
Sisi childhood memories zetu, they were the most madhogodhanio ile.
Vitu different, vitu different. Kwanza watu ushago. Ushago.
Kuna maneno ya kuchunga, kuna maneno ya kuoshewa nje na mahali kuna jua unasuguliwa huku. Sasa hiyo ni once per week. Juu ulikuwa juu,
na matawi. Unaoshewa, unajua kuna plants fulani zenye walikuwa wanaenda wachuna, alafu unaoshewa. Na miti fulani inakaa miti shamba.
Mi najua madhi yetu msee yako anaoga alikuwa anaoshwa na dhafai. Unajua dhafai? Inaitagwa ile unaguzishagwa hivi ukiwa umeruka juu. Fulani inakaa inadunganga hivi.
Hey, inakaa kali.
Inaitangwa stinging nettle, something like that kwa kizungu.
I see, I see.
Buda,
Wafai. Unaoshwa na
unaenda unatolewa huko mahali unacheza huko kwa mchanga. Unavurutwa hapo.
Ndio sasa kesho lazima ukoge.
Sasa hiyo wewe ndio ulikuwa goalkeeper. Sasa
Shangaa mbona goalkeeper yuko kubaka abducted.
ameabductiwa na mzazi ameenda kuoshwa.
mzazi amekuwa abduct na mtajua after mmefungwa.
Umevurutwa hapa tu, ukawe wewe kubafu. Uko na wiki kama mbili hivi, wiki ingine uliponyoka hii uponyoki.
Todhie.
Wewe pa unaenda unapata maji hapo hivyo kwa karai. Hata ngoji utoe nguo. Sasa hiyo unamwambia mam, kuna watu wengine huko. Sasa unamwambia na Kikuyu, mam negwano.
Aibu.
Anakuuliza utaona ni nini hawana yenye unaona.
Utaona nini? Nini hawajaona?
Unaoshewa hapo nje manze, unasuguliwa na kusugua. Alafu wazazi unajua walikuwa wanasugua mtu vibaya. Unaona ile style ya kusugua mtu, kuosha mtu polepole tu ile inakaa way. Mzazi alikuwa anakushika hivi na kusugua hivi karibu hata akuingiza hiyo kakitu kwa mdomo na sabuni, brush, amekuina.
Akuoshe ulimi na sabuni.
Hata angeweza angekunini hivi.
Alafu hii kitu ya kulinsiwa after sasa uko na sabuni unashikwa mikono una
Afadhali mimi nilikuwa na niko na peg nikauka.
sabuni.
Ah, ah.
Kama ni rich kid una background memory usisema kitu kama shit kama hiyo.
Yeah. Wewe ni mtu wa TV bana. Sisi ni watu wa radio.
We
Kameme
na watu wa mountain bike hapa.
ile na mountain bike.
Oh, una childhood memory.
Sisi unajua sisi tulikuwa tunajitengenezea mpaka baiskeli.
Eh, ya mbao.
Ama ile moja tu ushago mzima tu ile mzee.
Mi nakumbukanga kuna time boys fulani alikuwa ametokaga naye. Alikuwa mtoto. So alikuwa jirani yetu. So tulikuwa tunamuona huyu kijana bana anapiga luku ni aje ameng'ara hapo hivyo ni nini. So sisi tunamwangalia hivi tunasema huyu kijana manze, hawa ni wale sasa wanaoganga na pesa huko Nairobi. Sasa akakujanga na kitu fulani alikuwa na spin hivi, alikuwa anashika hivi, unaona kama ile ya inaitangwa aje hii ya kutengeneza ile ya kuroll chini. Inaitangwa aje hiyo kitu?
Hii ya
Roller. Roller ile inatengeneza six packs. Ile unashikanga hivi ni kama mguu fulani hivi. Unaenda mbele hivi unarudi. So alikuwa na kitu inakaa hivyo. Sisi mimi na brother yangu mkubwa tukaiba hiyo kitu.
Mkamuibia.
Tuliona hii ni mguu ya ndege tukaiba. Kuiba Tukaendanga tuliambia mzee wangu tumeiokota. Mzee wangu naye juu alikuwa na tukiwa wadogo alikuwanga nini hivyo, alikuwa na like tulikuwa tuna interact naye sana, akatutengenezeanga kitu ilikuwa inakaa wheelbarrow na hiyo mguu.
Yes. Nimekumbuka hii stuff. Yenye ilikuwa ya mambao.
Sasa ametengeneza na mambao, unacheki? Ametengeneza hivi na mambao, alafu ameweka mguu hapo hivyo.
Kamguu kamoja huko mbele hivi.
Ako kenye sasa tuliokota. So tulikuwa tuna enjoy tukibebana na hiyo kitu. So siku moja tukaachiango ng'ombe. Nakumbukanga ilikuanga kitu around saa 4 hivi. Mimi na brother yangu. So venye waliendanga shamba, mimi na brother yangu tukatoa ng'ombe nje. Like sisi tulitoa before waende shamba, madhe na buda. So venye tulitoa ng'ombe, wao wakaenda shamba. So home kukabaki hivyo. Si mimi na brother yangu venye ndio tukuwa mbali na home, tukasi tuliwaona of course wakienda shake. Juu shamba zilikuanga shamba ilikuanga mbali na home. Like ni zile shamba za kurent. Unatoka hapo unaenda mahali kuna mto na huko chini, huko ndio umekomboa shamba. So wakaenda hivyo. Mimi na brother yangu venye tuliona wameingia mitini, tukarudi home tukachukuanga hiyo kitu. Hiyo ka nini sasa, unacheki hiyo ka mguu inakaa wheelbarrow. Inakaa by the way ni homemade wheelbarrow. Ni ya mbao.
Mkachukua nduthi yenyu.
Kitu iwezi beba ni mimba. So tukaendanga tukaichukua. Sasa si tuanze kubebana, and of course hiyo kitu lazima uendeshe mahali kunakaa reasonable, mahali kunakaa ni barabara hivi. Sasa unajua huko Ocha kulikuwa na tule tuchomo nini nini.
Na kawe ni kamteremko.
Sasa hiyo kumbuke tuko na ng'ombe bado. So sisi focus yetu ikaenda kwa ile ka wheelbarrow.
Wheelbarrow.
Tumebebana nini, tumeweka mpaka ma boundaries. Oh, utanifikisha hapa hivi. Alafu unaenda polepole, mkifika pale huyu mwingine anarudi. So tumebebana teketeke nini nini, tumesahau ng'ombe manzee kidogo jo, tunasikia. Sasa ng'ombe hatuzioni, hatuoni ng'ombe.
Let me tell you right now.
Tumezunguka hatuoni ng'ombe. Sasa hata wheelbarrow sasa tulirudisha hadi nyumbani jo. Tumefika huko tukaona hakuna ng'ombe. Sasa si kutafuta ng'ombe. Buda, hakuna feeling mbaya kama kupoteza ng'ombe buda. Na hujui ziko wapi.
Na unaelewa mzae wako.
Sisi hao kuna place fulani zilikuwa zinapenda kuenda kwa shamba fulani ilikuwa imefensiwa sana, zilikuwa zinaweza kuvunja. Tukaenda huko tumezitafuta tuzioni. Nini, imefika saa 8 na ndio madhe wanarudigi buda, bado hatujapata ng'ombe. Sasa hiyo hawezi risk kuenda nyumbani. Sisi tumetafuta ng'ombe na brother yangu tumetafuta ng'ombe ni nini. So venye tulikaa hivi, tukasema ikafika saa 9, saa 10 bado hatuoni ng'ombe. Sasa sisi tukarudingi home. Sasa tunarudi home tukiwa tumenyenyekea ile ni nini. Hata mimi hata nilikuwa nimechoresha brother yangu tuseme zimebebwa na maji na mto. Tulizipeleka kwa mto zikakunywa maji zikaenda na mto. Sijui hata brother yangu anasema tuseme ziliibiwa.
Wewe na brother yako nani alikuwa mkubwa kuliko mwingine?
Mimi nilikuwa mdogo kuliko brother yangu.
Ndio hii akili.
No wonder, no wonder. Hiyo akili.
So hiyo ya kubebwa na mto haikuwa reasonable.
Haya hapana.
Kwani ng'ombe haiwezi bebwa na maji?
Aje sasa.
Ng'ombe zote.
Wewe ushaiona maji mingi wewe?
Ng'ombe zote.
Like ziliingia zote zikabeba.
Hazikuwa mingi, zilikuwa tatu. Ndama moja na mbili kubwa zote.
Kumbe hata unajua mimi nafikiria mlikuwa mmepewa ng'ombe ngapi? Mimi nafikiria ni ng'ombe kaa chwani.
Ai, hapana bro.
Venye ameongea, venye umeongea.
Ng'ombe unasema ng'ombe hazijafika tena unapeana in numbers.
Ng'ombe choni bro, sisi tungekuwa ni hapana, ng'ombe choni labda budangu angekuwa chief ya wakati. So sisi tukarudi home.
Hiyo wakati alikuwa anatafuta,
Usiki tulienda tukapata hizo ng'ombe ya kwanza zimefungiwa kwa keji na zimewekewa hata nyasi.
Na zimepewa mpaka maji. Hiyo scenario inakuanga real kwa kila mtu alikuwa shamba.
Sasa alafu ile mkoko ile nini vile bado juu turudike tukiwa tumeiweka kwa compound hapo nje hatuioni. Buda nakwambia budangu alitokea nyuma yetu tulinyoroshwa. Guy, mimi najua nilipigangwa mpaka nikapanda juu ya tank. Tank fulani ilikuwa imetengenezangwa na simiti. Ni tank lakini imekorogewa hivi na simiti. Nilipandanga hapo juu. Sasa una apologize ukiwa huko juu. Sasa hiyo unaongea hata sauti itoki. Hiyo kitu mzee wangu alichukuanga aligongesanga chini, mguu ikaenda huko, hiyo misumari zenye zilikuwa zimepigia zikaangalia juu. Hiyo kitu ikaharibiwa kutoka hiyo siku. Kumbe ng'ombe zilienda bro, zikaingia kwa shamba ya wenyewe. Mzee wangu akapigiwa simu zimejulikana. Hiyo jamaa akazifunga kwa compound yake. So mzee akitoka shake, alitoka shake akuja akazichukua. Wakaongea nini nini, wakalipishana mahindi zenye zilikuwa zimekula, ng'ombe akaenda nazo home.
Buda, mimi kutoka hiyo siku ukipewa ng'ombe hivi unakaa hivi nayo macho, ikipiga kona unapiga nayo hivi, hakuna story nyingine kwa nini.
Hiyo shit.
Hizo kama hujai chunga ukiwa mtoto, huwezi elewa kitu yenye ninasema.
Hiyo scenario inafanyanga mtandiko mpaka mamako karibu atandikwe. Kuna design budako anakupiganga juu ya kitu kama wewe, mamako anakuja.
Anakuhurumia.
Nikuulize wewe ukiwa mdogo, kati ya madhe na mzae nani alikuwa anakuchapa
Anaambiwa akikuja hapo. Mimi ni mamangu baba.
sana?
Mimi mamangu alinitandika.
Mzae alikuwa side yako.
Yeah, no.
Zi kesi yoyote ingepita mamangu iende kwa budangu, hiyo ni murder case. One of us have to die.
Sasa unataka kusema mzae ndiye alikuwa umeme waya.
Baba akwa mamangu alikuwa, alafu mamangu alikuanga kuna hii tulikuwa tuna watch reso sana. Babangu alikuwa ametufunza ku watch reso.
Mama
Mamangu alikuanga fan wa reso pia.
Mamako.
Undertaker.
Alikuanga fan wa reso somehow. Alafu sasa akitupiga, kuna kitu kingine alifanya nikaona hii amekopi hapo. Nikaona hii amekopi hapo. Niliona hii stuff hii ya anaitwa aje? Roman Reigns.
Roman Reigns.
Hapana.
Sikia. Sikia.
Unataka kusema uliona walikosana na madhe akaona amekunja hivi kitambaa akasema wewe ndio koma nyawe.
Ile akafanya ile ya Roman.
So
Cheki. Akarudi hadi hivi nyuma kwa fence. Sasa ni akaiapa.
Akakuja na ile kichwa.
Unaona venye wanarudi hivi wanajigongesha hivi kwa zile kamba.
Sasa hiyo ilikuwa fence.
Sasa alijigongesha kwa fence.
Alichapa fence. Fence.
Sasa ilikuwa ni spear ama ni nini Superman punch?
Akabounce.
Sasa sikia, ilikuwa Superman punch. Sasa sikia. Mimi na brother yangu tulikuwa tunapigananga sana.
Yeah.
So mimi nikipigwa like yenye nachokozana, but nikipigwa napiga mayo. So alipata nikiwa napigwa. So kwanza alimsukuma then kuamsha chini Superman. Unasema nini wewe?
Hey.
Lakini wacha kuwekelea madhe yako.
Juu hakuna kesi yote, but hakuna kesi yote ilikuwa inapita mamangu.
Unajua
Ikipita mamangu tu. Alafu babangu alikuwa anakaa mbali. Hakuwa anakuja kupiga.
unaona watu wa kuangalia tu hivi na unaonanga wale wazee waongeangi sana, ni macho nne tu wanaangalia tu hivi
Bas.
Mi
Watching from a distance.
ili happen mzee wangu hapa anakuchapa hivi hivyo. Na ngoja makosa inawekwa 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 inakuwa mingi.
Alikuwa na kitabu anaandika.
Choja. Like ile ya kuweka kwa kichwa. Unajua maadili mtu mwenyewe akikupata na makosa ni kukuchuna, kuume, akugonge.
Mimi madhe yangu sasa ndiye alikuwa kama mzae wako hiyo wakati. Unaweza makosa zako compile. Anakuchapa akikwambia, ulivunja thamos.
Unakumbuka hii? Unakumbuka hii? Na ni kitu shwage.
Aja, nyinyi mlikuwa mnawekewa makosa ya
Ni amza.
Hapana, ulikuwa bro, si ati umepona.
ulitandikwa hiyo bado.
Lakini sasa inakuja inarudiliwa tena,
Oh, zina pile up.
inaitwa revision.
Oh, tuna revise.
Ni mtihani na revise, unanyoroshwa bro. Sasa nilifanya thamos, Wewe si ndio ulikuwa umepiga kijana wenyewe kushora ukamtoboa masikio.
Si nyinyi mliacha ng'ombe?
Maziwa. Ai, hiyo umepigwa jo na kikungu shangu. Sasa mzee wako ndo alikuwa anafanya hivyo.
Anaekanisha na akikupiga ni kitu shwage. Ila ameleta kiboko akaweka. Unajua ni kitu ya amepanga tu kwa kichwa leo. Analeta kiboko tu. Chukua hadi kuna siku nyingine nimemark place anaeka kiboko. Kwa anaeka chini ya kiti yake hivi. Sasa siku nyingine nikaiona, nikajua leo hapa ni kumoto.
Kama unauishi mama yangu. Mimi hata niliogopa.
Hata unasema shit.
Ama unaweka suicidal thoughts. Mimi sasa jaribu kujidunga na kisu lakini hata si kisu sharp. Unajua sasa hiyo unakuanga umejaa. Unaenda unachukua kisu. Sasa hiyo unajua hata wewe ni mjanja bado.
Bado
Unataka kukufa lakini hutaki kukufa. Unachukua ile kisu yenye unajua hata ifanywe nini haiwezi dunga ya kitu yoyote.
Ai.
So unaanza kujaribu kujidunga. Kuna mahali unaweza ifanya hivi force kidogo, ukisikia ka uchungu kidogo
unaachilia wewe.
mpaka una nini na ulikuwa unataka kujua. Sasa hiyo mimi kuna siku moja nishaipigwa buda. Unajua alafu unajua madhe yangu alikuwa ukiwa mdogo. Mimi nilikuanga na ile nini ya mzazi akikuchapa nasikia kucheka. Sika madhe yangu akiwa amejam, mimi nasikia kucheka. Madhe amekasirika, eh? Daimono. Sasa akifanya hiyo facial mzee, mimi naisha ndio nacheka. Sasa ile kucheka sasa ndio unamuongeza makali kabisa, unacheka. Na unacheka. Sasa alikuwa anainuanga mtu, unaona kama mguu hivi.
Anakushika hapa hivi bro. Hapa sasa, hapa ndio ulikuwa, hapa ndio switch. Unaona hapa hivi ndio switch ya uchungu.
Hapo ukishikwa.
Hapa akikuchuna bro, unaweza ongea kama redio imewekwa mawe mpya hapa. Unacheki? Sasa hiyo amekufinyilia pale chini. Mimi kuna siku yenye bro nishaichuna hiyo design mpaka nikaanza hii siku ingine nilikuwa najifanya sasa kwenda shule ati juu nimevunjika mguu. Ndio hiyo kuchunwa.
Ulikuwa umefanya?
Hiyo wakati sikumbukangi hata nilikuwa nimefanya nini, but hiyo time tulikuwa tusha relocate from rural to huku tao. To tao, sita sio huku tao, like tao.
Oh.
But the childhood za madem na maboy uko different, si ndio?
Ukuwa different. Sasa tusikie from the other side.
Za madem. Madem najua ni wale watu wa kuwa baby de. Ni mwenyewe kama usitoke nyumbani. Anafuliwa tu pantia akiwa mdogo.
Hai, hapana, hakukuwa nafuliwa panti.
Ah.
Mi sikuwahi fuliwa. Lakini nilikuwa nafuliwa.
Uongo. Huyu mwenyewe hadi from far anakaa tu rich kid.
Yeah, like huwa atatua anakaa tu like
Wewe memories childhood yako yote imekuwa tu soft.
inakaa tu kwa soft.
Unajua si hapana.
Wewe ushailala njaa? Ushaienda shule bila viatu?
Ushaenda kuchuna kuni. Oh, hiyo kama nao hujaisha.
Kuchuna kuni ama kuokota.
Ushaendea maji kwa mto?
Ah.
Kuokona na kuchuna difference iko.
Huyu hadi hajaiendea maji kwa mto bro.
Ujiendea maji kwa mtu.
Ushailima?
Ushailimo.
Ni kulima tu. Hey! Sasa
Hata sijailimwa. Sijailimwa.
So like wewe una childhood memories like zenye zina hit back.
Labda ya kuingia kwa nini ya kuku.
Kuchukua mayai.
Ah, kuingia huko kucheza brikicho. Alafu hakukuwa na kuku.
Na kuku ama unajua tuelewe. Ulikuwa unachezanga.
Like ilikuwa brikicho, so like unaingia kwa hiyo kitu unajificha hapo. Alafu sasa sijui the next day naamka niko na jiggers. Na jiggers.
Ile ile fulani
God
Sasa
inaumanga huku.
damn it.
nilitolewa sijui kaa tano kwa mguu, nilikuwa nimefura.
Ushaikaa wote.
Sasa hiyo ni ocha.
Kwa shosh.
Eh,
So sorry natupea we home kwenu mtaani.
eh.
Buda, hawa ni wale wase, hao ni wale wase.
But nimepitia juu like nililelewa kwa shosho. So,
For long.
like nilikuwa naenda for holidays nakaa sana.
Shosho tao.
Oh, hey.
Ujicheza kalongo.
But kuna siku tulikuwa tunaiba. Saa yetu kalongolongo yetu ilikuwa like tunaiba mafuta. Viazi, tunabai kiberiti, tunaenda tunachukua mawe tatu, tunaenda huko chini, tunawakatakata, tunapika.
Mnaenda mna
Tukakuta na mamangu. Alafu sasa nilikuwa na cousins zangu.
Huko
So like mamangu alikuja akafukuza kila mtu, akanibeba nikaenda nikakula chipo zote zenye tulikuwa tumepika.
hiyo
Kukuja nikasema sijui kwenye zilienda.
sina raha.
mlienda mkakula na mamako.
Wao wengine wafukuzwe wewe.
Hakukula, aliniambia kula haraka wasikupate. Mimi nani? Na hakuna kitu nimefanya.
Hey!
Kwani madhe yako alikuwa supportive aje?
Mbona like hivyo ndo yako.
Ndio usipatwe.
Ujifanya kitu yenye
Yaani anakuambia kula haraka
Unajua kuna siku nishaijaribu kupiga mamangu. So siku moja unajua sasa like hii ya gosuha like kuswing.
Sinakwambianga huyu anakaa tu kuvuta bangi.
Tukachukua saa kamba tukaenda nyuma ya nyumba. Tukafunga kamba, sasa tukaanza kuswing hapo. Mungu alikuwa ashinda akiitana atume mtu kwa duka. Atisikii na kazi zangu, akakuja na akafungua kamba akatupiga nayo. Nikakasirika, sasa watu wakatuma, nikataka kwenda. Nikarudi hapo. Nakwambia nilichukua hiyo kamba nikaanza kumkimbisha nikimuuliza, mbona ulinipiga? Mbona mamangu nikimkimbisha huko
Madhe yako?
Na yeye anapotea.
alikuwa anashtuka, hajaiona kitu kaa hiyo.
Yeye anapotea.
Bro, unajua mimi madhe yangu alikuwa waya ya umeme. Unaona kwetu madhe yangu hakuwa, unaona wale wazazi hawaongeagi sana na mdomo. Kuangalia tu hivi, unajua kenye anamaanisha. Anaweza madhe yangu ungemuitisha kitu
Like ni waya, ni venye like nilikuwa nimekasirika, hajaiona wangu kama huyo.
hadi kama nikukasirika.
Nyinyi inaonekana wengine mlipata chance ya kujichagulia wazazi.
Mimi madhe mi kulingana na venye nilikuwa napigwa hata singekasirikia mama yangu.
Mbona?
Ulikuwa unapigwa na unafurahia tu.
Mimi namkasirikia, like ako ananibembeleza, like alikuwa like
Kana kusudi.
like atashtuka tu, like kutoka hiyo siku sijaifanya hivyo tena. Like ni venye una imagine kuchapwa na kamba hizi nono, hizi za dhara, hizi za kufunga, hizi manyasi, unagongwa nayo mgongo, nikalala hapo chini.
Niliamka mimi na huyo madhe. Nilimkimbisha huyo madhe.
Madhe, mamako, ma
Ati nakwambia niliamka mimi na huyo mali. Sisi kwetu
Like ni venye nilikuwa like sijai kuwa hivyo, ni venye like nilikuwa yani najiangalia tu mgongo na huyu mimi. Alafu mamangu alikuwa ananipenda. As in nilikuwa na pass shule. So like alikuwa ananipenda, anaona mambo wangu sijui nini.
Wewe ulipitia academy.
private
Wow.
Andika ni private kisiri.
Ni kuna watu wali receive maisha yao yenye sisi tuna expect tukiwa wakubwa wakiwa watoto.
hadi unakaa.
Nakwambia nilikimbisha huyo mama. Huyo mama. Nilimkimbisha na hiyo kamba.
Na nasikia mnafurahia sana.
Shosho yangu sasa ako like katikati anashanga. Eh, alafu sasa mamangu ndo mkubwa. Mimi natoshanga.
Ulikuwa how old?
Nilikuwa class 2, class 1.
Ah,
Alikuwa anakuchezesha.
hiyo ilikuwa mchezo.
Yeye alikuwa anakuchezesha.
Like nilikuwa hapo 4 ama nilikuwa serious.
Mimi nikwambie ile mnaweza angaliana na madhe yako akiwa in a serious mood ni ile ukiwa class kuanzia 4, 5, 6 up to 7.
Nilikuwa 4 hapo 3, sijui sikumbuki. But unajua sasa mimi ni mkubwa like. So like nilikuwa mkubwa bado. Namkimbisha.
Ilikuwa panga ama kamba?
Kamba.
Kamba namkimbisha na hiyo kamba I mean.
Kamba.
Na yeye sio Mkamba. Sasa unaona kuna venye
Hata za Wakamba zimetokea wapi na kamba pia
Anatupima.
oh, iza.
wewe?
So mi hata nimestuka wa jamaa. Unapata wapi nguvu ya kukimbiza madhe jo? Mi madhe yangu hata hawezi toroka kwanza, tuanzie hapo. Anakuangalia tu hivi anashindwa. Sasa haka definitely yeah, that I
Nilikuwa the only child your time. Juu mimi ni first born.
Ah, the only child.
I understand.
Bado sasa wewe ni the only child.
Tuko watatu.
Uliruka.
Ni first born. Oh, usiniambie wazazi wanakutegemea. Oh my lord.
When your first born?
Why?
See, they expect more from you.
Yes, I'm a first born.
Maybe they expect umalize shule upate kazi ufunze wengine, usomeshe wengine.
Eh, basi. Na pesa yangu vile nimeipangia.
Huwezi somesha watoto wenu.
But I can. I'm not that bad.
Anyway, mi childhood memory yangu ilikuwa hivyo, iko fiti, nikatoka huko, nikatoka wacha, nikakuja mtaa, nikakaa kama madhe yangu akabadilika hapo, nikienda kumaliza class 8 kutoka high school. High school like akaacha ile macho mingi.
Akabadilika aje?
Unajua mzazi, mi nikiwa primary nilikuwa naangaliwa sana, vyombo lazima uoshe, uniform nini nini.
Pia mimi nilikuwa naosha bana.
Lakini venye niliingia high school sasa nikakuwa like venye niseme tu ni after circumcision, after initiation, hapo ndio niliachiliwa mimi. So nikakuwa tu mimi hata nilikuwa nakosa kwenda home nikiwa high school. Namaliza one week sijaenda home, na sikuwa naulizwa.
Na mimi nikiwa high school nilikuwa nakujua form 1. Unaona venye watu walikuwa sema kwenda home unavaa smart. Yaani nimeng'ara. Watu wameng'ara wanashangaa unang'ara why na wewe unakujua.
Ni boarding.
Eh.
Mi yangu ilikuwa day school.
Sa mimi una imagine babangu alikuwa ananikujia every time. Watu wanasema mimi naenda na sijui kwa tena sijui KFC na maboys sijui nini. Wewe huendi hadi namba zenye ulichukua hiyo function haupatani na hao watu. So unakujua na babako. Babangu ako itaka nijipeleke. Sijui nika sasa babangu ni mwalimu so like nikaa najua hizo mambo. So like alikuwa ananikujia na ananileta shule.
Oh.
Na siku ingine kukiwa na meetings ile visiting day, babangu akakuja, hakukuja na anything. Kila mtu ametotoa tu chapo chapo. Babangu alikuja na gazeti ya Isaka na mimi ndo usome. Enda usome na chupa ya maji, na
Oh my lord.
Eh,
chupa ya maji ilikuwa yake. Chupa ya maji ilikuwa yake.
una
Alafu sasa classmates wangu wanaanza kuniambia, "Yvonne, babako ako hapo hall amesema anataka kukuona. So usiende." Niambia, ah, achana na yeye. Wale aliendanga home.
ulikuwa high school.
Eh, aliendanga home jota. Maana kwenda nilikaa kwa nini? Kwa class. Sitaki kuenda kumuona. Juu mbona uniletee gazeti na akanipenda nikienda nayo. Imagine, it was so bad.
Wazazi wa mafadhela wananga feelings sana. Kama ingekuwa madhe yako angekuwa understand.
Alafu walikuwa nasema sasa, unajua like ikitumwa hiyo message ya visiting walikuwa nasema no snacks allowed, but nilikuwa naona mango ambia budangu kuja na snacks. Hadi kata nipee pocket money.
Oh, sasa unajua huyo ni sasa unajua kitu moja, buda yako ni mwalimu. So akiona hiyo message,
So alikuwa like after nimemuuliza dada ziko wapi snacks, but alisema hakuna snacks. Nikashangaa, what are you saying?
what are you saying bana?
Who are the parents?
Aki nilikuwa njaa, hata nimehata githeri, si kule githeri ya lunch. Unajua either my mom is coming.
Unaletewa snack.
Alafu sasa mamangu alikuja visiting, alikuwa akuja na bag. Amekuja na bag ya mgongo. Hiyo sasa iko na food. Sasa kuna karatasi iko na snacks na vitu nilikuwa nimemwambia kuja kama unajua accessories like hizo. Sasa Najua hapa ni kukula.
Mimi
Babangu hajakuja na gazeti na si venye amekosa pesa. I felt so bad.
naye primary, high school nimesomea day school, primary nimesomea day school, nursery nimesomea day school, campus nimesomea day school.
Kwani
Yaani mimi ni wa day school tu.
Kila kitu life yako yote, mapenzi yako.
Day, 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 day tu. Anyway, wewe unaweza hapo hivyo kwa comments unaweza andika childhood memory yako tu moja tu, kitu yenye hutawahi sahau kwa maisha yako yote. Either
mkiwa primary hamkuanga na crush? Ile crush mnaangaliana mko like, oh.
Primary.
Wangu aliendanga London.
Aya,
Wangu alienda London, alikuwa ameiva yo. Yo, yo, yo. Alafu sijui ka boy, alafu
Boy ama dem? Oh.
sijui ka chani ka alikuwa anajua alitoka ka best friend. So he was just my best friend. I was like, alikuwa light skin, so I was like, oh my God, he looks fine.
Kama Iano hapa.
Alikuwa like, he looks so fine. So like kulikuwa na ile like niko attracted, but mademu wengi, yani kila mtu hiyo class alikuwa anamdai. But venye alikuwa ananipangia desk, niko like, oh, thank you. Unaona tu madem, like nikitoka kwa hiyo kiti, ushitoka kwa hiyo kiti yako, ukitoka tu hivi ukienda choo, madem wako hapo. Like huyo jamaa alikuwa ameiva. Hadi sahii ameiva. Juu after sasa tumemaliza class 8, akaenda high school, alafu sasa akaenda majuu. Sasa after ameenda majuu, so alikuja 2020, 2023. Alikuja kuulizia watu ambao sana hapo. Akawasikia, unajua sasa kuna ma Euros, anaenda London, Euros. So after ameenda Euros, sasa alikuja kuniulizia ati nataka kuona Yvonne. Akaingia DM nikamtusi.
Kwa nini?
As in sijui hivyo tu, I was not ready. I don't know. Like
Ulikuwa unajua ni yeye?
ilikuwa imejiandika hapo username.
Huyo alitusi euros.
Ah,
Anyway.
Like alikuja akaspoil everyone. So like alikuja tu akaweka tu sherehe. Like because like get together, na soda, food and everything. But it was fun.
Wow.
Uko na crush Raima.
mi hata nilikuwa nimejijazia bro.
Kama uko na crush Raima, wewe ishia.
Mi nilikuwa naye lakini hatukuwa iambiana kitu. Ni ngumu. Mi nakumbuka hadi kuna time nilimwambia alikuwa na jacket fulani. Ilikuwa na unacheki hizi jako fulani mademu wanavaanga, then hapo mbele iko na kitu kanakaa ka stretcher hivi. So kako na kitu inakaa glove hivi. Kuna venye kanaingia hapa hivi, kako na kashimo.
Unaweza weka mkono hapa.
So unaweza weka hii kidole kubwa hivi alafu hiyo ingine ifike hapa hivi. Usikii mimi nilikuwa nimededia uto vitu kwa hiyo jacket yake, nikamwambia nikatie. Na nilileteaga mazee siku ingine. Alienda akakata hizo vitu hivi akaniletea. Nilikuwa na
Oh, alikata kwa jacket.
sasa nilikuwa naziweka hapa hivi na feel too nice hivi, like inakaa najiona Superman or something. Unacheki? Sasa lakini hatulimalizaga primary kama hatujaiambiana kitu yoyote.
Ambia
Like, ni ile tu crush, ni ile tu hata hakuna mtu unaweza ambia juu. Mimi nakumbuka shule yenye tulikuwa primary, ungesikika na story ya something like girlfriend hivi. My friend, huyo mwalimu alikuwa umeme, alikuwa waya, waya ya stima.
una dedisho.
Ai!
Ai.
Ami sikuwa na crush.
So mi ilikuwa hivyo, nikamaliza nikienda high school.
Kwani unasema? Mimi hata kulikuwanga na stories like huyu ana date huyu, huyu ana date huyu.
Watu walikuwa wanasemanga fununu fununu.
Huyu, but nikiwa Raima nilikuwa na trauma, sasa sikuwa naongea. I was not this talkative. I guess hata nilianza kuwa cheesy nikiwa high school. Like nilianza kuongea, sikuwa naongea, as in nikaa sikuwa like hata sijui. Like watu hawakuwa wanani hear out nikiwa Raima. High school ndo sasa nikakuwa ule msee. Hadi nikasema nataka kuwa prefect wa mtaa. Like vitu zili happen. High school yangu ilikuwa tu poa, but nikiwa high school nilikuwa nacheza baki, so watu walikuwa wanasema iko mabaki.
Noma sana. Yes guys, we have come to the end of this session, to the end of this show. So kama venye tumekuwa tukiongelea story ya childhood, wewe unaweza andika kitu yenye unaona kama haijatajwa hapo, like wewe ushai experience as a child, ukiwa mdogo. Unaweza andika hapo kwa comments na we shall revisit. Unaweza soma in the next, hizo comments zinaweza soma kwa next show. Yeah, so thank you for your time. Don't forget to subscribe, don't forget to like this video, don't forget to share with your friends pia. Yeah, that is it.
Kama kawa kama dawa. I'm Evance Piano. Na hebu tulia.
Hapo huwa tunasema kama mtu ako single ama ana search ama ako nini. So tunaanzia tu na mwenye ako hapo.
Eh,